Sasa bwana, sakata lile la ndugu yetu Luhaga Mpina pamoja na Hussein Bashe, waziri wa kilimo, limekuwa likiendelea kushika nafasi kubwa kwa walio wengi wakiendelea kucomment kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini hii imekuwa tofauti kidogo, lakini pia imekuwa ni mjadala mzito sana mara baada ya kutoka hadharani Mpina na kuweza kuzungumza kupitia vyombo vya habari kuhusiana na hicho ambacho kimetokea mara baada ya kuonekana Hussein Bashe amekuwa akiweza kuagiza sukari kupitia kwenye mashirika ama kampuni ama taasisi ambazo sizo rasmi kwa ajili ya uagizaji wa sukari. Sasa basi, hii imekuwa ni tofauti kidogo mara baada ya kuonekana haya yote yamekuwa yakiendelea. Hii siku ya jana, wakati makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa anazungumzia kuhusiana na hicho, na nukuu hapa kile ambacho amekisema. Amesema hivi: wiki iliyopita kuna kelele zimeibuka bungeni kuhusu umwagizaji wa sukari nchini, na Aprili 26, 2024, siku ya Muungano, niliongea maandamano mkoa wa Manyara na kuhutubia wananchi wa Babati mjini, na nilizungumza juu ya masuala ya uagizaji wa sukari. Nilisema ukosefu wa sukari ni tatizo la kutengeneza, na nikazungumza tena kwa kusema serikali kwa makusudi ili bei iongezeke na watu wapige kelele, halafu serikali inapata mwanya wa kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje, na vibali hivyo vinatolewa kwa marafiki zao kwa lengo la kujipatia pesa ili wao watajirike na wananchi wazidi kuumia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu. Walio wengi wakawa wamecomment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza, sema Tundu Lissu nachompendea haogopi na ana ukweli, utake usitake atasema. Mwingine akasema kaoa halafu kakubali kuolewa kifala. Mwingine akasema ni Lissu mkweli siku zote. Mwingine akasema kwamba naogopa sana wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kuzungumza. Mzee mwingine akasema kwamba washampa vijana hao pesa zao, kwa hiyo anatakiwa aamshe. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea pia kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba hii imekuwa ni too much kwa watu wengi, wakishindwa kuelewa ni kwa namna gani watu wamekuwa wakiendelea kuchukua hizo pesa kwa ajili ya kuweza kuingiza hizo sukari. Lakini asilimia kubwa ya walio wengi wanaendelea kujaji kwa nini makampuni ya simu nayo yamekuwa yakihusika kwa ajili ya kuweza kuingiza hiyo sukari, kupewa tenda kuweza kuingiza hiyo sukari, vibali vimemiminika. Ndio maana hiyo imepelekea kuona kwamba kumekuwa na tatizo la bei ya sukari kuweza kuongezeka. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.